Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ayyuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu waja'atuhum rusuluhum bilbayyinati wama kanu liyu'minu kadhalika najzi alqawma almujrimin. Wa yaqulu azza wa jalla: illa tanfiru yu'adhibkum 'adhaban alima ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, tukiendeleza na kumalizia maudhui tuliyokuwa tuendelea nayo kuhusu an-nasru wal-intisar, ushindi na vipi kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu inavyotuelezea Qur'ani yatubainia kanuni muhimu hii katika maisha yetu ya kimapambano. Juma lililopita nilizungumzia kwamba pambizoni mwa sunnatun nasri wal intisar kuna sunna nyingine ambayo yachangia kiasi kikubwa kuielewa sunna hii, nayo yaitwa sunnatu tadawul, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina nnas, kwamba mapambano katika dunia hayaendi mfululizo mmoja, bali kuna kupata kama wanenao Waswahili na kupatwa, yaumun lana wa yaumun alaina. Na ndio maana atadawul ni kupokezana. Na yoyote anayesoma historia ya Uislamu na historia za mitumi waliopita ataona katika mapambano yao namna gani kulikuwa sunna kama hii ikihukumu. Badri Waislamu walishinda na wakatoka na ushindi ulio wazi, lakini ilipokuja Uhud kukawa na dharba kwa Waislamu. Ukienda mbele ukiangalia Khandaq inayoitwa Harbul Ahzab au Ghazwatul Ahzab, Waislamu walishinda ushindi wa wazi. Lakini ukienda mbele Yauma Hunain, ambayo Mwenyezi Mungu amesajili katika Qur'ani, wa yauma Hunain idha a'jabatkum kathratukum, siku ya Hunain wakati Waislamu walipoghuriwa na idadi, kwa sababu zita zote takriban walizopigana Waislamu walikuwa ni qalil, ni qilla. Upande wa pili kulikuwa na wengi, lakini siku ya Hunain Waislamu walikuwa wengi. Ukatoka maneno ya ghurur kabla ya zita kwamba leo hatutoshindwa, wakatingisika kidogo ile tawakkuli yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katingisika kidogo ile imani yao kwa Mwenyezi Mungu. Wakati mwanadamu anapoona sasa kwamba kila ninachokifanya ni mimi, sio Mwenyezi Mungu, ni hatari. Na ndio Mwenyezi Mungu akawapa ibtila siku ya Hunain, pamoja na kwamba wao walikuwa wengi. Kwa hivyo ukisoma sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarikhi ya mapambano, utaiona wazi kwamba kanuni ya tadawul kama inavyoitwa na Qur'ani yafanya kazi. Na juma lililopita nilieleza sababu nyingi ambayo yachangia. Kwanza, yaturudisha kwa Mwenyezi Mungu. Pili, yatufanya zaidi tutawakal kwa Mwenyezi Mungu. Tatu, yaleta kile kinachoitwa kitujio, kwa sababu wakati wa raha na wakati wa ushindi marafiki huwa wengi, wafuasi huwa wengi, lakini kunapopatikana mitihani na misukosuko huenda mara nyingi kukadhihiri wale wa kweli na wale wasiokuwa wa kweli katika mitihani ile. Leo tunataka kuingia sunna nyingine pia muhimu sana, na hii itatufahamisha mambo mingi ambayo tunataka tuwe na hadhari nayo. Inaitwa sunnatul istibdal au qanunul istibdal. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru waja wake na awape ile inayoitwa ta'yid na imdad, kuna sharti nyingi. Ushindi haugawanywi bure. Ni lazima wale watu ama ule mtu ambaye atakayekupata zawadi hii ya ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe amekamilisha sifa zinazotakikana, sifa ya imani, sifa ya kunusuru Mwenyezi Mungu kabla, sababu aya ituambia in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Na nimenena Mungu hataki kusaidiwa, Mungu kinachotaka kusaidiwa ni dini yake, na yeye pia hakushindwa kuieta dini yake akaipa ushindi, lakini ataka ushindi wa dini upitie kwenye mikono ya wafuasi wa ile dini, na kiasi gani waweza kujitolea. Katika sharti za ushindi ni upeo wa tadhhiya wa wale ambao wautaka ushindi, yani upeo wa kutusa mipaka katika kujitolea. Katika sharti za ushindi ni atawakkulu ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-ikhlas. Haya yote yamezungumzwa katika aya kadha wa kadha, lakini Qur'ani yatutahadharisha kwamba Mwenyezi Mungu ametukua ahadi dini yake haianguki. Iko wazi kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu alipotuambia yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal mushrikun au alkafirun, wataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, yani dini yake, biafwahihim, kwa midomo yao. Lakini katika aya nyingine nena wayaba Allah, katika aya nyingine nena wallahu mutimmu nurihi, Mwenyezi Mungu amekataa kabisa, illa an yutimma nurahu, isipokuwa atimize nuru yake, dini yake ishinde, hata kama makafiri hawapendi hilo, hata kama mushrikina hawapendi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametukua ahadi atainusuru dini, lakini hakutukua ahadi atainusuru dini kupitia kina fulani. Hakutukua ahadi hiyo. Hapa napenda tutofautishe baina ya ahadi ya Mwenyezi Mungu kuinusuru dini yake na baina ya ahadi ya Mwenyezi Mungu kuwanusuru Waislamu aina fulani. Kwa mara nyingi sisi tukosa hisabu. Kuna clip moja siku hizi imeamshwa ya kitambo sana, hata ameshakufa hivi, mmoja katika mashekhe wakubwa wa Misri, wa Sheikh al-Azhar, Sheikh Sha'rawi, mufassiri mkubwa, ajadiliwa na mwandishi wa magazeti wa Ulaya. Katika mjadala ule akamuuliza suala hili, Akamwambia Qur'ani imewaahidi nyinyi mtapata ushindi, mbona mwashindwa? Mifano kadha, hususan katika karni hii yetu, karni ya 20 mwisho na 21, tumeona namna gani dola za kikafiri na dola za kibopari zimeingia na zimeangamiza nchi kadhaa za Waislamu. Sasa amuuliza suala hili, mbona? Yani anataka kutia shaka kwamba huyu Mungu wenu ni vipi, ahadi zake ni vipi? Yule akamjibu Sheikh Sharawi akamwambia, Mwenyezi Mungu ameahidi atawanusuru mu'minin, hakuahidi atawanusuru muslimin. Nukta muhimu, na hii ndio ninaokusudia mimi. Mwenyezi Mungu hajaahidi kila anaojiita Muislamu atanusuriwa, bali Mwenyezi Mungu ameahidi atawanusuru watu wenye sifa maalumu katika Uislamu. Akamwambia wamaanisha nini? Akamwambia namaanisha kwamba hatujawa waumini kisawasawa mpaka tupate ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kasoro iko kwetu sisi, haiko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo twaona ile ramani ya Uislamu. Mkiketi kwa jumla, lau mtu aweza kufocus Uislamu katika karne 12 takriban, au mpaka leo tufanye karne 14. Tizama we, Uislamu umebaki na nguvu, watawali ulimwengu kwa zaidi ya miaka 1000. Lakini katika ile miaka 1000 angaliani makabila na mataifa na maeneo mbalimbali yaliokuwa yakipanda na mengine yakishuka. Takuta kuna daula baada ya khulafa, kuna daula maarufu inaitwa ad-daula al-Umawiya au Bani Umayya, au wametawali kwa miaka, kisha ilianguka ile dola, ikaja ikatawali ad-daula al-Abbasiyya, Banu al-Abbas wakatawali kwa miaka, kisha mwisho ikaanguka. Wakaja baada ya hawa, mwisho Uislamu utawala wake ulifika Turki. Na sisi tunajua kwamba Uislamu mazao yake ni wapi? Maka na wapi? Na Madina. Lakini daula iloweza kusimama na ikatawale ulimwengu baadaye walikuwa ni Waturki, si Waarabu. Na makao makuu yaliondoka Arabuni yakafika wapi? Uturuki. Ikawa leo mtawala au khalifa aliyoko kule Turki azungumza kwa jina la Uislamu, sio Mwarabu. Hii ndio maana moja nitakao kuizungumza leo kwa sunnatul istibdal. Mwenyezi Mungu akiona kundi hili halitaki kufuata muongozo wake ili dini yake ishinde, Mwenyezi Mungu atabadilisha watu kwa wengine, kisha kutabaki zile lugha kwamba haya mambo yalikuwa ni yetu, lakini angaliani yeo yamechukuliwa na nani? Suala ni mtujiulize, ndiyo yalikuwa ni yenu, muliyapoteza vipi yakatukuliwa na wengine? Someni aya tuziangalie katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tauba aya ya 39, Mwenyezi Mungu atuambia illa tanfiru. An-nafar ni kutoka ima kwa ajili ya elimu, kwenda kutafuta elimu, ama kwenda kupigana jihad. Ile huitwa yaumun nafir. Na limetumika neno hili kwenye aya za jihadi na limetumika kwenye aya za elimu. Mfano katika elimu ile aya maarufu asemaye wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, liyanfiru, ile ndo neno nafa. Falaula nafara, nafara yani kharaja Talaban lililmi, walitoka kwenda kutafuta elimu. Hili ni maana ya kielimu, na katika hapa inakusudiwa jihadi. Illa tanfiru, kama hamutoki. Kutoka hapa si maana kutoka Mui kwenda Mui, wala kutoka ile ya tablighi. Kutoka hapa ni kwa maana kuwa tayari kujitolea, kuitika mwito wakati ukitakikana wa mapambano. Illa tanfiru, mukitokuwa wapesi kujitolea na kusimama kupambana na kutojiweka nyuma nyuma, Mwenyezi Mungu atuambia yuadhibkum adhaban alima, atawaadhibu adhabu yenye utungu. Adhabu hii haina alaka na akhira wala moto, hii adhabu ya duniani, kwa maana mtakosa mengi mliokuwa nayo, kwa sababu hii dunia ni dunia ya man yaishu huwa alqawi, anayeishi ni mwenye nguvu, la makana lidhaif fi hadhihi dunia. Na haya maneno alinena Imam Khomeini, ma ukhidha bilquwa la yustaraddu illa bilquwa, kilichotukuliwa kwa nguvu hakirudishwi mpaka kwa nguvu. Si kwa sababu twapenda nguvu, la, hapa kidogo isifasiriwe makosa. Si kwa sababu Uislamu ni dini ya nguvu, ni dini ya mabavu, la, ni kwa sababu kanuni na uhukumu hunu ulimwengu haimtambui mtu wa diplomasia, haimtambui, haimjali. Tizamani nyinyi leo ulimwengu, watu kweli hutoka maandamano, fujo ulimwenguni, pamoja na kushukuru na kwamba ni hatua katika kunini, lakini hayabadilishi kitu kama wewe mwenyewe uandani upambane. Na lau leo wangekuwa wa Falastini hawapambani uwandani, wangoja maandamano tu peke yake ya ulimwengu yawaregeshee haki zao, yangoja sijui makongamano ya Umoja wa Mataifa, sijui umoja wa nini wa nini, yawaregeshee haki zao, ingelikuwa leo wamemalizwa an bikrati abihim, ingekuwa hakuna kitu leo. Lakini kitu kimezobadilisha hali halisia ground ni mapambano yao, japokuwa hakuna takafu, hakuna usawa baina ya upande hunu na upande hunu, washindwa nguvu, washindwa silaha, lakini wapambana. Netanyahu kwa muda wa siku 40 na kama mulikuwa mwamfuatilia, akitoa statement zake, hatusimamishi zita, hatufanyi kadha, hakuna ndia kadha. Leo ameketi na amekubali kuzungumza na wale anenao, hatusimamishi zita mpaka niwamalize viongozi wa Hamas. Ameketi na amezungumza na wamekubaliana, japokuwa ni makubaliano madogo ambayo ni hatua ya kufika kwenye makubaliano mengine, lakini bila ya kuangalia kilichokubalianwa, muda uliokubaliana, mambo yaliyowekwa katika makubaliano, mujarradi wa kukaa mezani na kuitika, wewe umekaa na watu walikuwa wawaita magaidi na lazima niwamalize. Na leo ile inayoitwa hudna imeanza kwa siku 4. Isitoshe, alikuja na sharti ya mmoja kwa mmoja, Hamasi kamwambia la, na mwisho amekubali mmoja kwa watatu, kwamba upande hunu kutatolewa mateka 50 wanawake na vijana, lakini na Israeli nao itoe mateka 150 wanawake na vijana, yani 50 kwa 150. Na isitoshe, sio tu tutakupa 50, tutakupa 50, utatupa 150 na utaruhusu kuingie malori, mafuta, madawa, chakula kwa muda wa siku 4. Mkubaliana nafikiri kila siku karibu idadi maalum ya malori. Isitoshe, na katika siku 4 hakuna ruhusa ya ndege kupita katika anga la Gaza, mbali na ceasefire, mpaka drone haziruhusiwi. Amekubali.
Kwa hivyo imesajili Hamas intisari ya kwanza strategical, ukisoma kwamba yule alikuwa akiirabi, yule alikuwa akisema hakuna mwenye kumsimamisha ulimwenguni, amenyenyekea na amekubali matakwa na amesaini kitu ambacho kimewekwa na upande wa pili. Nini kilichomfikisha hapa? Ni statement za viongozi? La. Ni maandamano peke yake? La. Ni Umoja wa Mataifa? Kararati zilizopitishwa katika Umoja wa Mataifa kutoka mwanzo wa ukoloni wa Israeli zaidi ya miaka 40 ziko kwenye draw. Makubaliano ya Falastina na Israel kwa wale walikuwa wakinena twaweza kutatua mambo haya kidiplomasia, Oslo na kabla ya Oslo na baada ya Oslo, ni mikataba imetiwa kwenye madro ground, hakuna kitu kinachotekelezwa, bali kila siku Israeli agaguna ardhi za Wafalastini na kuongeza masaha yake. Kwa hivyo ninachotaka kukizungumza mimi ni kwamba tatizo la ulimwengu lapekeshwa kimabavu, na huwezi kupata haki zako mpaka uingie kimabavu. Na hapa ndipo ilipokuja jihadi. Kama ilikuwa tablighi peke yake, mauidhatul hasana yafanya kazi, ambao ndio asli katika Uislamu. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini ya kufikisha fikra, na dini yoyote au madhhabi yoyote au fikra yoyote inayotegemea kumkinaisha mtu aingie kwenye fikra yake haina nafasi ya nguvu, sababu akili huwezi kuilazimisha kwa mapanga na kwa bunduki. Akili yavutwa kwa hoja, yavutwa kwa dalili, yavutwa kwa muamala mzuri wa kiakhlaq. Lakini Uislamu jumla ya yote, pambizoni mwa yote ya kutuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, pamoja na yote katuambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, lakini pambizoni waandalieni nguvu yote mlionayo. Kwa nini? Kwa sababu upande wa pili ndio tatizo, na mumeona nyinyi ulimwengu unavyokwenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia illa tanfiru, mkiwa hamutotumia wakati kunapohitajika. Narudia sana Waislamu, hususan vijana, hizi fikra lazima ujue kuzipanga, si kuamini tu. Kuamini itikadi haitoshi, ni lazima na itikadi unazoziamini ujue kuzipanga. Kama dawa ukipewa kula ya kupoza, lakini kuna na mpangilio wa kuzila. Ukizila makosa zitakudhuru. Jihadi sio first priority ya Uislamu, kwamba kila kitu jihadi, kila kitu kupigana. La, jihadi ni dharura istithnaia, ni dharura ya wakati ikihitajika itumike jihadi. Na ndio baadhi ya wanazuoni kama Shahid Mutahhari asema jihadi zote zilizopiganwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu zilikuwa ni difai, si hujumi. Hakuanda Mtume, hakuinuka tu asubuhi, leo tupangeni jeshi twendeni tukawapige kina fulani wawe Waislamu. Hiyo ndio inaitwa jihad ibtidai ama jihad hujumi. Kisha kuna na jihadi difai. Difai ni kwamba mimi nimevamiwa, mimi napigwa, najitetea. Hii ndio jihad. Illa tanfiru, mukitoinuka mukajitetea, yuadhibkum adhaban alima, Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu yenye utungu, mtakosa kila kitu chenu, mtapokonywa kila kitu katika hii dunia, sababu hii dunia haielewi lugha peke yake ya amani. Kisha Mwenyezi Mungu asema isitoshe, yeye hatawasubiri nyinyi, kwamba sisi bado kuamka miaka 20, sisi bado kuamka miaka 50, sisi bado kuamka mwanzo tuwafikiria matakana Mwenyezi Mungu angoje. La, so Mwenyezi Mungu dini yake atakaiende. Sasa ikiwa nyinyi hamkuamka, Mwenyezi Mungu asema wayastabdil qauman Ghairakum, na atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi. Yani ataeta taifa lingine litautukua Uislamu, litaufanyia kazi na litatembea nao. Mwenyezi Mungu hakuweka nadhiri kwamba lazima wawe Waswahili. Mwenyezi Mungu hakuweka nadhiri kwamba lazima wawe Waarabu. Mwenyezi Mungu hakuweka nadhiri kwamba sijui lazima wawe ni kina fulani, mimi mpaka wao waamue kuamka ndio hii dini itashinda. La, mukikataa kuingia Mwenyezi Mungu atawatia kwenye historia ya museum, watakuja wengine. Leo ni mataifa mangapi yamesahulika katika dunia na walikuwa mbele? Leo yatuambia hapa, ndio ninapoizungumzia mimi leo, kanunul istibdal. Tuweni na hadhari sana, na hii ni kanuni, haiko kwenye zita ya hukumu maisha yetu mingi mingi, bila ya kuzungumza ukabila, sababu sitaki pia tufahamike kwamba Uislamu atembea kikabila, la, lakini ni mifano tunataka tuione. Leo wewe unapoingia kwenye boti ama kwenye jahazi ukasafirishwa na nahuza ambaye hata mai ya bahari ameyaona yuzi na yani. Hili ni moja katika kanunul istibdal, wayastabdil qauman ghairak. Leo wewe unapotiliwa zito kofia ambao ndio asili ya utamaduni wako unaopanga kuteza ngoma, lakini inapokuwa kofia ile leo watiliwa na zito na mtu mwingine, wewe huyui kamwe hata namna ya kuishona. Ni katika misdaq wa yastabdil qauman ghairakum. Leo tukua mifano. Leo kisiwa cha Amu kilichokuwa watu wakinena ni makatoto kwa elimu na mashehe, lakini mutafika wakati mutatafuta watu kutoka nje waje wawasomeshe. Ni katika wayastabdil qauman ghairakum. Kwani ni mimi ngapi imekuwa hivi? Mombasa pia alikuwa ni muyo wa ulama, ni muyo wa mashekhe, lakini tembea leo uangalie maimamu wanaoswalisha misikitini ni kina nani, bila ya kudharau mtu, bila ya kukejeli. Nataka tuangalie, mulilitupa lenu likabebwa na watu wengine. Ni katika misdaqi ya aya Mwenyezi Mungu, illa tanfiru yu'adhibukum adhaban alima wa yastabdil qauman ghairakum. Leo mtakapokufika wakati majahazi mlokuwa mkiyaunda yenyewe mtakwenda kuyanunua. Ni katika kanunul istibdal katika hii ardhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia ameziweka fursa, watu wanapozitumia wakazishika wakazipiga makamama zitakuwa ni zao. Ni wakali sana kutetea ardhi zetu, na mimi ni mmoja. Ni wakali sana kutetea ziti zetu, na mimi ni mwana wa Mbeere. Lakini ukali hono hono tunataka tuwe nao kutetea tamaduni zetu, kama vile twataka kwenye utawala tuweko na manahuza tuwe sisi, na mabaharia tuwe sisi, tusiwe ngavana tu na mbunge. Kama vile tunataka ziti zote tuwe nazo sisi, na kwenye washonaji kofia tuwe sisi, na kwenye maimamu wa msikiti hakupigwi voti pia hatuko. Hakuna mkono wa serikali, hakuna unyanyasaji, hakuna mazoto tupokonya, lakini hatuko. Hapa ndipo matatizo, kanunul istibdal. Na leo msiangalie kule mai makuu, yateremsheni na huku. Leo mwana wa Mbee aliyoko katika mipaka ya Falastini ni Jordan, na anavodai huyu Abdallah aliyoko kwamba mababu zake zile funguo za Quds ni wao, na Sharifu Hussein ndio wenyewe walikuwa watawala wa Quds. Yao kikombolewa wao ndio watakwenda kupanga imamu kule, lakini hatajiwe hawarushi. Ametoka Muyama ni masafa ya hoko wapi? Wao wote wamekuwa kuketa, wameandika mikataba na Israeli.
Ni mambo tunataka tuisome Qur'an. Tunaweza tukaketi misikitini tukaomba dua, Allahumma ansurna, Allahumma kadha, lakini kuna sharuti za intisar. Wayastabdil qauman ghayrakum, atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi. Kisha angalia, wala tadhurruhu, natoka ni nyute wala hamumdhuru. Yani wewe waweza kunena mimi nitabadilisha mkao hunu, ama kuna gurupu mbili za kisiasa mutanaqidhain. Ukiitukua hiyo utaikosa hii. Kawaida kwenye siasa kwa hivyo huwezi kupata wote. Ukitukua upande hunu utakosa huku. Na katika adabu ya kutiwa mwanasiasa ama kiongozi ni akishika upande hunu, watu wa upande hunu waambia hatuko tena kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mimi sababu hizo hazinidhuru. Wala tadhurruhu shay'a, wala hamumdhuru chochote, tokani nyote kwenye Uislamu. Ataeta taifa pia lingine, watu ambao kwamba nyinyi mlikiwa mkuwa makafiri, watu walikuwa mkiwa mkuwa mushirikina, watu walikuwa mkiwa, kesho ndio mtakuwa kuona huongoza. Angaliani leo kama mafuatilia habari, athari ya zita za Gaza inavyoleta mabadiliko ya kiimani na ya kimaadili Ulaya. Kuna mabadiliko makubwa, media yajaribu kuzima, hususan kwa upande wa wanawake. Nimeona mimi kadhaa wanawake wazungumza kwamba wameanza kusoma Qur'ani, wakiulizwa suala ni kwa nini, wasema tunataka kujua siri ya imani ya yule mtu ameuliwa, kila mtu wake amesimama asema alhamdulillah. Nini kilichompeka mpaka kukubali ridhaa namna ile? Wameona kwamba hakuna nguvu hii isipokuwa ni kwenye Qur'ani. Wamekaa kuisoma Qur'ani na kuna watu kadhaa wamesilimu na wengine waendelea, kama wakati wa 11 September walivyoyapanga kuleta athari kwenye Uislamu, lakini yakenda watu yakawafanya ndio kipindi kulinunuliwa miswahafu mingi zaidi Ulaya. Kutaka kusoma hawa watu wana nguvu gani, Kigaza kidogo, watu wachache, silaha za bakora na majiwe takriban ukizihesabu na upande hunu, hata kama ni huitwa mabomu, wameweza kupambana kwa siku 40 na katika ardhi bila kutingisika. Naam, watu wameuawa, wanawake wameuawa, vijana watoto wameuawa, lakini hawakutingisika na wamebaki na msimamo wao. Ni nini? Wala tadhuruhu shay'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu asema yeye ni muweza wa kila kitu. Ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mara nyingi, niwasomee wakati uliobakia baadhi ya aya nyingine. Suratu Muhammad aya ya 38 azungumza kanuni hii hii ambayo mimi naiita kanunul istibdal, kanuni ya kubadilisha watu kukae kwa wengine. Atuambia ha antum haula, ni lugha ya Kiarabu haifahamua lugha, si hawa wale tuliowaambia mambo yale yale. Ha antum haula, upanda hamasa mukanini, kisha ikiadia urudi tukarudi pale pale. Ha antum haula, haya nyinyi hawa, tudauna, mwamkuliwa, litunfiqu fi sabilillah, ili mujitolee mutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminkum man yabkhal, kifika wakati katika nyinyi kuna wale wanaokuwa mabakhili. Fa innama wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu alghani wa antumul fuqara. Atakayekuziwia kutojitolea huyo ajinyima nafasi yake yeye mwenyewe. So Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hawahitaji nyinyi, nyinyi ndio mafukara, mwamhitaji yeye. Wa in tatawallaw, hapo sasa mkiwa mtapanyongo maongozi yangu ninayowapa namna ya kutembea, Mwenyezi Mungu atuambia yastabdil qauman ghayrakum, Mwenyezi Mungu atabadilisha watu kama timu ya mpira, hata uketi kila kikombe kikia upokonywa, atabadilisha player. Ndio yani fikra bishaklin basit atuzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yastabdil qauman ghayrakum, kisha Mwenyezi asema thumma la yakunu amthalakum, na hawatakuwa kama nyinyi, wao watakuwa bora kuliko nyinyi. Aya nyingine ambayo iko katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dini, mwenye kutoka katika dini yake, fasawfa yati Allahu biqaumin, basi ajua Mwenyezi Mungu ataita watu wengine gani? Yuhibbuhum, anaowapenda, wa yuhibbunahu, na wanaompenda, adhillatin ala almu'minin, wakiwa na waumini wendani wao huwa wanyenyekevu, lakini aizzatin ala alkafirin, wakipambana na wapinzani wao wanakuwa wana izza. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim, wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu wala hawajali lawama za wenye kulaumu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ndugu zangu wapendwa, nimalize khutba yangu kwa kisa kimoja, kisha nina na mawili matatu. Kuna sahaba maarufu mwamjua, aitwa Salmanul Farisi. Ili neno Farisi linamaanisha taifa lake. Kama utasikia Mus'ab ar-Rumi, sijui Suhaili Rumi, kutokana na Rome. Al-Habashi kama Bilali atoka wapi? Habasha. Huyu alikuwa atoka Furs. Huyu aliinukia akiwa mdogo katika dini ya kuabudu moto, ambayo ndio dini ilikuwa imetawali kule Iran wakati huo, kiitwa Majusi. Na yeye sio tu alikuwa akiabudu moto, yeye alikuwa uko katika zile swafu za hali ya juu. Yeye ndo alikuwa akiwasha ule moto na kutia kuni. Yani kwa si mtu yoyote afika stage ile ya kupewa ruhusa kumwasha Mungu. Takojua habari. Yani yeye ndo alikuwa hutia zile kuni. Akawa na mlezi wake kule ndani ya lile jumba la ibada. Alipokuwa yuwafa, akamwambia, nimeketi nawe muda mrefu, nende kwa nani? Ule akamwambia, nenda kwa fulani, ndio mtu mwema katika watu wema waliobakia. Mwingine Salman Farisi akatoka akenda, yule pia naye akaketi naye kiabudu akini, akafa. Akamuhusia, enda kwa mwingine, akatoka paka akafika kwa Ahlul Kitab, yuwatafuta dini. Wa mwisho, nifupishe kiswa, akamwambia, sasa hivi sijui kama kuna mtu mwema naweza kuwekeza kwake, lakini kuna habari kutadhihiri mtumi eneo ambalo lina mitende na alama zake ni hizi. Kampa alama hali sadaka sijui ana nini nini. Salmanul Farisi akatoka kwenda kumtafuta huyo mtumi na hizo sehemu ambazo akitumilizwa aweko karibu naye. Akapata shida mpaka akawa mtumwa, mpaka akafika Madina. Alipofika Madina akaona ile mitende, akaona sasa hapa ndipo. Akaketi sasa usubiri kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, lini lini, mpaka mtume akadhihiri na akaguria Madina. Salman akamwendea akamuuliza maswali kumfanyia mtihani yale alikuwa akiambiwa na wale walezi wake, akahakikisha ndiye huyo, akapiga shahada. Nipatakapo sipo hapo, nipatakapo siku moja mtume alikuwa uketizie na Salmanul Farisi uko na baadhi ya masahaba, akanena hadithi yake maarufu kumsifu Salman, akanena lau kana al-imanu fi thuraya, lau hii imani iko kwenye nyota huitwa Thuraya, ndio nyota iko mbali sana na ardhi, iko mbali sana. Hakunena China, China pia mbali kwa wakati ule. Alitoka duniani haswa mtume akanena wapi? Si mwezini, Thuraya. Lau kana al-imanu fi Thuraya, basi watu hawa, yani watu wa huyu waweza kwenda kuifuatilia, sio tu kutoka Fursi kuja Madina na kuteseka kuzunguka kunizengea mimi. Hawa ikatolewa imani ikapekwa Thuraya, watatoka kwenda kuizengea. Hadithi muhimu sana, inakuonesha ni watu gani wanaoweza kwenda kuutafuta ukweli uko wapi kwa masafa yoyote na kwa gapu yoyote. Ndugu zangu wapendwa, nimalize hutuba yangu leo na nifunge mada hii kwa yanayokabili. Nafikiri kwa muda wa zaidi ya miaka 10 na 15, Kumbuki bidhabt, nimezungumza mara nyingi misimamo yangu ama misimamo yetu hapa kuhusu sherehe za utamaduni, si mambo ya kabla hata hujaja ugatuzi, kwamba kimsingi twafaa kujivunia na utamaduni wetu na kuupiga makamama. Ni kitu ambacho kinahitajika, kwa sababu katika zita zikubwa tunazopigana leo katika maeneo yetu, sehemu moja ni zita za kitamaduni, kwa maana ya neno la kitamaduni pana sana: lugha yetu, sanaa zetu, kazi zetu, ukulima wetu, majina ya barabara, majina ya zitu, majina ya mii, majina ya maeneo na kadhalika, mambo marefu ya ushairi. Hizi ni zitu, ni lazima watu wasimame kuzilinda. Na moja katika ndia ya kuzilinda zitu kama hizi ni kuziekea siku maalumu ya kuzikumbuka na kuwaonesha vijana wanaofuatilia kwamba haya ndiyo mambo yenu, hii ndiyo historia yenu, hunu ndio utamaduni wenu, haya ndiyo mnaofaa kujifakhiri nayo, sio haya ya kuwetwa kwa yuu. Lakini pia nimekumbusha mara nyingi kwamba Uswahili na Uislamu ni nyuso mbili za shilingi moja. Maneno haya nimenena mara nyingi. Uswahili na nini? Na Uislamu ni nyuso mbili za shilingi moja. Huwezi kupata Uswahili bila ya Uislamu, na huwezi huku kupata Uislamu hauna tatuko za utamaduni wa Kiswahili. Hii ni ikimaanisha chochote kinachogongana na Uislamu hakimo kwenye utamaduni wetu, kinafaa kipigwe msasa, kinafaa kirakibishwe, kwa maana pana. Siko kwenye mambo tunaokhtalifiana, ule unena hili ni haramu, ule unena hili ni halali, siko huko mimi. Mimi nazungumzia yale mambo ambayo kwa itifaki ya Waislamu wote wayaona haya mambo ni haramu. Tembo haliko katika utamaduni wetu. Ulevi hauko kwenye utamaduni wetu. Hakuna kitu chochote utakuja kuhalalisha ulevi katika utamaduni wetu. Bangi haiko kwenye utamaduni wetu. Disco haziko kwenye utamaduni wetu. Kutezwa zishuri hayako kwenye utamaduni wetu bila ya mipango. Usiniambie lakini kuna ngoma kadhaa hutezwa zilihalifu kutoka kitambo, hazikupigwa msasa. Naam, hufanywa kwenye harusi baadhi ya mambo ya kuingizwa kwa juu, yalipigiwa mayowe yakakanywa, yaweza kuwa yalifaulu hayakufaulu, masala mengine, lakini kuwa yanaendelea hayamaanishi yatabadilika kuwa ni sehemu ya utamaduni wetu. Hapa sasa wale wasimamizi waliokuwa nyuma na walio sasa, hiki ni kitu ambacho wataka wakiweke mbele ya macho yao na wasiyatukue mambo kimizozo ya kisiasa wala kimivutano ya kisiasa, kwa sababu tunaasisi kitu ambacho tutakihalalisha kesho kiendelee, wakati ikiwa sisi pia hatuko. Hii ni nukta muhimu sana, na ndio utakuta leo hata kwenye maulidi tukiyatukua yale maulidi, haya ni maneno mimi nimezungumza na baadhi ya mashehe, tukiyatukua yale maulidi, mbali na wale wapingao asli ya maulidi, weka kando, wale waungao maulidi, leo kila asubuhi ukiamka kuna nyongeza za ingezo, na nyongeza zile zagongana hata na falsafa ya wale walioweka maulidi. Ndio utaona mara moja Tanzania mpaka mufti alitoka first time. Ulipokuwa vijana sasa huteza matezo hayaeleweki. Fikiri mlikuwa mkiyaona kwenye mitandao, watezwa zefe, watezwa maulidi kama ambao tuko klabu. Haya ni mambo ni lazima yasimamiwe kupigwa msasa, kwa sababu yakiatwa kuendelea yavaa usharia kwa kizazi kitakachokuja. Yakivaa usharia mbeleni yanabadilika, yanakuwa ni zitu zitakatifu. Ukizigusa utatolewa wewe kwenye dini. Hapa ndipo mahala watu watakawawe na hadhari.
Kuweta mambo ambayo hayamo, mambo ambayo yana uharibifu ndani, yana munkari ndani. Haya ni mambo lazima yakomeshwe. Tunao uwezo wa kukomesha, hatuna uwezo, haya ni masala mbali, lakini tunao ulimi wa kunena na ni lazima tunene, kwa sababu kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.